Refresh.
Okay, so tunaendelea na story nyingine ambayo tuko nayo kwenye Refresh. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Kisamaki ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wanachipukia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na kitu kimoja ambacho nimegundua kuhusiana na Kisamaki ni kwamba unaachia kazi nyingi sana, lakini kama msanii hauna YouTube channel yako, kwa sababu kazi zako zote tunaziona zipo kwenye YouTube channel ya Mkubwa na Wanawe. Hii imekaa vipi?
Ya, mimi kwa sababu nipo Mkubwa na Wanawe, kwa hiyo kazi zangu zinakuwa pale pale katika YouTube channel yetu ya Mkubwa na Wanawe. Yaani sina YouTube channel yangu mimi kama mimi, ila nipo Mkubwa na Wanawe, kwa hiyo YouTube channel ya Mkubwa na Wanawe natumia.
Lakini we know kwamba Mkubwa Fella anasimamia pia label ya WCB akisimama kama manager pale, na obviously you know WCB ina wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, tukianzia kuanzia Diamondplatnumz, Harmonize, Mbosso, Queen Darling, Lavalava, Rayvanny. And of course unajua ni ndoto ya kila mmoja kuweza kufanya kazi na msanii mkubwa, especially kwa underground artists ambao wanachipukia sasa hivi kwenye muziki, ili kuweza kusogea kiurahisi. Wewe ukipata nafasi ya kuweza kuchagua msanii mmoja kutoka WCB kufanya naye kazi, itakuwa ni nani na kwa nini?
Wengi Harmonize, umeona, naweza natamani pia nifanye naye kazi vile vile kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana. Umeona, nadhani mazingira aliyotokea Harmonize na mimi kama vile stori zetu kama zinaendana fulani hivi kwa sababu ya kimaisha jinsi tulipotokea.
Stori zetu zinaenda kivipi yani?
Mazingira yake alivyotokea ya kimaisha kabla ya muziki ni maisha magumu katika familia duni. Nadhani na mimi nimetokea hivyo hivyo kwa sababu mwenyewe ni mzaliwa wa Kibaha kijijini, nimezaliwa kijijini na nimepigwa vita sana, kukatishwa tamaa na vitu vingine mpaka kufika hapa nilipofika.
Lakini tukirudi kwenye jina lako la Kisamaki, ni jina ambalo linapata comment nyingi sana, wengi wakitaka uibadilishe. You know why Kisamaki? Kwani umeamua kujiita Kisamaki and stuff like that? Kwa upande wako haujawahi kufikiria kubadilisha jina lako?
Jina watu wengi wanashauri hivyo kwamba hilo jina vipi, jina sijui nani, umeona. Lakini mimi naamini kwamba kazi zangu kubwa, umeona. Naamini jina linakuja baada ya kuonyesha kitu gani ambacho ulichokuwa nacho na uwezo wa kazi zako. Na naona watu waangalie kazi zangu kuliko jina langu. Sababu jina ni jina, ndio maana kuna watu wengine kuna mtu mwingine kuna watu wengine na majina vile ajabu ajabu. Si unaelewa, nao hapo wanaishi. Mimi naamini jina sio sababu.
Refresh.